Msafiri, nataka kukushukuru sana. Tangu tuende kwa daktari yule wa kioo, mambo iko sawa. Mi nimepona kabisa. Pia Kevo ako sawa. Ni vile kwa saa hii hayuko around, ametembea kazini. Hata saa hii umpigie simu anaweza kuambia ako sawa, amepona. Tumelala vizuri, sijasumbuliwa tena. Niko sawa, nimepona kabisa. Unitaki turudiane tena.
Mimi na wewe haturudiani. It's not something yenye tutashinda tukiargue hapo hivi.
Mimi
Hiyo ni story
Sasa wewe kenye
sawa, we ni sawa na mimi siendi kurudiani na brother yako.
iliisha. It is your decision.
Wacha iishe.
Angalia kwa kioo, nimeona kila kitu ambacho kinakuhusu.
Hivyo ndio mna wewe kuja hapa hivi.
Hebu kuja hapa. Oya.
Ni nini? What have you been doing with my brother?
Oya kuja hapa.
Eh? Please. Hebu niambie. Yaani nimekuwa nikiraise mtoto ule si wangu. Oh my God. Oh.
Yeah, forgive, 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 babe.
Oh God. Ah.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kenyewe tunafanya guys manze. So guys, nimepigiwa simu na Queen. Queen Kenya amenipigia simu, akaniambia kuna kitu nataka kuniambia, akaniambia pia nimtafutie Kim. So ukoaje?
Niko poa saa hii, naweza sema niko sawa.
Uko poa eh?
Ah, niko poa kabisa.
Kim ukoaje?
Mi niko fiti bro.
Uko fiti?
Kabisa. Mi niko poa.
Maisha ya kukaa single inakupelekaje ama ushapata mtu?
Ah. Hapana, unajua saizi ni ku concentrate tu na life. Everything is going on well. Yeah.
Haya sawa poa bro. So uliniambia nikutafutie Kim, ukaniambia pia mimi kuna kitu nataka kuniambia. Sasa tumekuja, si ndio hawa tuko hapa hivi hata kama ni usiku. Sababu hebu tuambie.
Hai, kitu ya kwanza Msafiri, nataka kukushukuru sana. Tangu tuende kwa daktari yule wa kioo, mambo iko sawa. Mi nimepona kabisa. Pia Kevo ako sawa. Ni vile kwa saa hii hayuko around, ametembea kazini. Hata saa hii umpigie simu anaweza kuambia ako sawa, amepona. Tumelala vizuri, sijasumbuliwa tena. Niko sawa, nimepona kabisa. But nilikuwa nataka pia unitafutie huyu Kim, lakini leo umemleta. Kim, nataka kumuomba msamaha at least turudiane, mimi sitaki kurudi kwa Kevo. Naona mambo inaweza nirudia tena.
Unajua wanasemanga you don't pray for your enemies to die. And you just wish them well and at least at the end of the day waone your success. Unaona? So venye wamesema ati wamepona nini, actually that is my happiness that they are back to their feet. At least ile shida walikuwa nayo wako sawa. And then like I told you the other time, Msafiree, mimi sikuwa involved na vitu kama hizo, shit kama hizo. Mimi I can't do such a thing. Ati niende kinyume, hata kama mtu amenikosea, mimi siwezi fika hiyo point ya kutakia mtu mabaya. Yes.
Oh.
So for me Queen venye amesema ati anataka turudiane na mimi, hata imagine hata she needs to sit down and think about that. Akae tu chini na afikirie tu. Kwa sababu hii ni kama tu ku chase wild goose. Hiyo ndio ni kitu itakuwa very hard na itakuwa ngumu sana. Yani si kitu hata niko na naweza fikiria hata ati naweza rudiana na Queen ama naweza fanya nini. It's very hard. Hiyo decision hata the first thing hata ikuje kwa akili itakuwa ngumu sana. Very hard. Yeah, but I'm happy that they're okay now. It's good. Hiyo si mbaya. Lakini story zingine no. Yeah, yeah, unajua yeye, she's my in-law.
But sasa bro si
Saizi she's my in-law, si ati she's my wife. Yeye ni in-law yangu saizi. Na mimi kama in-law yangu, mimi ni shemeji, I need to respect. Unaona? Nimrespect na pia wani respect. They need to respect my decisions actually. Yes. So mimi Queen, mimi na wewe I think najua uta feel hurt but iliisha tu hivyo. Yeah.
But sasa bro unajua asha realize makosa yake. But sasa shida ingine ni ipi huko nayo, si ndio?
Haki naomba msamaha Kim.
Kama saizi kama ndio daktari aliwasaidia mkakuwa sawa nini, so hiyo usiku kuna kitu mlifanya tena na yeye?
Hakuna.
Ah, hapo sasa umetudanganya. Si ulisema mmekuwa sawa, sasa lazima kuna kitu
Tumekuwa sawa kwa sahii, hatujafanya. Kila mtu ako na uongo, tunaona hiyo kitu inaweza tuwapenia tena. Nimekuwa tu nimepata kidogo na Kevo. Naogopa tu kushirikiana na yeye kimapenzi.
Ndio maana nimekwambia nitafutie Kim at least nimwombe msamaha.
So after that.
Nitashindia kumwomba msamaha mpaka anikubali. Mimi sisikii kama naweza endelea na Kevo. Kale kafeeling kangu na Kim naona tunaweza rudiana tuendelee tu kuishi pamoja na mtoto. Juu hata nimeshindwa kabisa kukaa na mtoto na Kevo. Juu alikuwa amezoea babake.
Sasa bro,
Hiyo itakuwa tricky sana. Hiyo itakuwa ngumu sana. Hiyo ni inaitwanga Mission Impossible. Hiyo anajaribu.
Sasa Msafiri, tutafanya aje? Kama mtoto anajua Kim ni babake, tutafanya aje surely? Nitakaa aje na Kevo na anajua babake ni
Ah, kwani haiti Kevo ba nini dad?
hajazoea. Amekuwa tu akiniuliza daddy yako, mi naenda kwa babangu. Sasa nitafanya aje? Msafiri please, hiyo ni shida ingine pia naomba pia unisaidie. Yeah.
Sasa hiyo nitakusaidia aje? Unajua bro, bidii kuna watu walikuwa wanauliza mbona hamkuenda kwa wazazi juu na ile shida mlikuwa nayo. Unaona?
Hatukusema.
Kwanza wacha nikwambie Msafiree, hiyo story za maparents, huyu venye anasema ati hawakusema ama nini, these people they don't want to go to parents kwa sababu wako guilt, they know what they did, it's very wrong, they can't even face our parents. Unaona? But story yote obvious maparo wanajua, they know. In fact hata tulikuwa tunaongea na dat jana, alikuwa anauliza tunaenda home lini, tukaambia acha tupange, but these guys are so adamant, they don't want to go. Unaona? But mimi niko ready kwenda kwa my parents tuende tuongelee story, but deep down my heart bro, mimi and Queen I think iliisha tu bro. Iliisha.
Kabisa.
Iliisha. Queen si kwa ubaya, but you really betrayed me. You took me as a fool. Uka take advantage of my of course.
Kim, I said I'm sorry. Nilisema niliomba msamaha.
Acha, okay fine.
Hadi sasa nimekufuata after nimepona na kuitisha msamaha.
It's okay Queen. Wewe kuomba msamaha, mimi I don't have anything against you. Mimi hata nilikusamea.
Nitaachana na Kevo.
Mimi nilikusamea, usiachana na Kevo.
Nitaachana na yeye.
Saizi wewe ni in-law yangu. Sawa, wewe ni shemeji. Na mimi I don't want to stoop that low. Nianze sasa kukula tena na bibi ya shemeji ya brother yangu. Unaona? I don't want. Ati sijui ati stories za payback nini.
Sasa kuna haja gani twende home basi?
Mimi
Kama tukienda home hatarudiana na mimi.
But unajua tukiangalia nao vizuri, Kim hakukuwa involved na anything about hii shida yenye mlikuwa nayo. Mtu mwenye tu ilikuwa ni kama alikuwa involved ni hiyo Trisha.
Hakukuwa nayo.
Huyo ex girlfriend wa nini wa Kevo.
Sasa nilikwambia nitafutie Trisha. Lakini kwa saa hii unaweza achana na yeye juu nimeshapona.
So wewe unataka kusamehewa na Kim, si ndio?
Anisamee tu.
Mrudiane na yeye.
Turudiane, tulee mtoto. Sasa akiniachia Kevo ndo atanilelea mtoto na amuiti hadi daddy.
Sasa unajua bro, pia story ingine ni unajua sasa mimi singeenda kwa wazazi wenu na bado hamkuwa mmeniambia, unaona? Sasa hamkuwa ready kunipeleka kwa wazazi, unaona? Na wazazi pia nilisikia wako hapa karibu, wako mbali, unaona?
Mimi I was ready to take you. Mimi hata ningegharamia, of which mimi najua wewe you are so supportive na you always mean good, especially for me. So mimi hiyo story ya Queen, mimi the only thing yenye mimi nataka tuende ushago, I just want parents waende tu wa blessings, to receive blessings from parents.
Sasa ushangu unaenda kunishikanisha na Kevo ama unaenda turudiane?
Of course mulikuwa already you guys you're living together.
Kuna haja gani niende home basi?
So unaona, mlienda kwa daktari pamoja. Mimi nilikuwa, I wasn't there, I wasn't involved.
Sasa nilikuwa mgonjwa Kim.
I wasn't involved.
Nilikuwa mgonjwa. Shida yenye nilikuwa nayo ndo nilikuwa nataka iishe, lakini iliisha.
Yes, ulikuwa msick but ulienda nini? So ulienda kwa daktari. So issue yenu na Kevo imekuwa solved, si ndio?
Nilienda kwa daktari.
So what mimi sasa naingilia wapi hapo?
Sasa
I think
issue.
Mi namtafutia tu turudiane.
you should be happy. I think you should be happy that you guys you're okay. Then muachana na mimi ni live life yangu.
Hiyo ndio kitu ya muhimu.
Acha mimi at least hata ni relax kwanza, nitulie, Mungu akinibariki nipate bibi mzuri mwenye ataniheshimu, that is well and good.
Lakini hapana. Mi Kim, mi nitakuwa nakuja hadi kwako.
So unakuja kwangu kufanya nini?
Nitakuwa nakuja kulala huko.
Sasa itabidi sasa utafutie mwanaume mwingine mwenye unaenda kukaa na yeye. Ukirudiana na Kevo tena, mambo inaweza enda huko tena.
Mi naona mambo itaniangukia tena hapa.
Sasa kitu kama hutaki Kevo, I'm sorry to say this, mimi sikutaki. Unaona, me I don't want you. Me I think ile mapenzi yangu tu kwako iliisha.
Utanimiss tena.
Mimi I won't miss you for the records. See, we are recording this one. For the records, mimi I won't miss you. I won't love you anymore. Unaona, mimi sitai kupenda. So anza tu kuzoea tu hivyo. Mimi and you iliisha tu hivyo. Yes.
Mi feelings zangu sioni kama naweza tafuta mtu mwingine.
Well, if you want, just go ahead.
Do whatever you want. Ukitaka kuishi na brother yangu, just live with him. Kama unataka kumwacha, just mwache. But for me, decision yangu I made from day one. Mimi nilimsamea kitambo sana, brother.
So unataka kurudiana naye?
So unajua mimi niko na roho ile light sana.
So unataka kurudiana naye?
Ah, hiyo kurudiana itakuwa tu kitu ingine.
Lakini vile tulikuwa tunaishi poa, Kim.
Hiyo itakuwa tu kazi ingine. But kitu yenye mi nakuomba tu, Msafiree, kama venye ile last time watu wali come up wakatuongelesha nini and then people were advising us. Nashukuru sana. And then also kitu ingine, ile mambo ya kuhama, ile time nilikuwa nimekuambia nataka nihame, by the way I moved. Oh, hata wewe ulikuwa hapo ulinisaidia.
Nilikuwa, bro.
Yes.
Eh.
So kitu yenye mimi nakuomba tu, please, si huyu dem anasema ati atakuja kwangu, please usijaribu kumleta kumwonyesha kwangu. Sawa? Usijaribu kumwonyesha, usijaribu hata kuambia mimi naishi wapi. Let it be equal to secret between mimi na wewe.
Ona na mtoto, na mtoto vile anakupenda sasa hata hutaki kulea mtoto pia.
Wacha tu ile siku tutaenda ushago, kama kutakuwa na anything ushago, kutakuwa na sherehe.
Najua nitakurudia na ngoja nitaulizia kwenye unaishi, nitakufuata.
Sasa utaulizia nani?
Nitakuja hadi huko kwa hiyo nyumba.
You can't force yourself to me.
Kwangu.
Unaona? Huwezi jiforce kwangu.
Utajileta, najua tutarudiana.
Do you knew what you did and ulikuwa unafanya purposely. Unaona?
Umesema unitaki. Unitaki turudiane tena.
Mimi na wewe haturudiani. It's not something yenye tutashinda tukiargue hapo hivi.
Mimi
Hiyo ni story
Sasa wewe kenye
sawa, we ni sawa na mimi siendi kurudiani na brother yako.
iliisha. It is your decision.
Wacha iishe hivyo. Mimi sikurudii, sawa.
It is your decision.
Sawa. Sawa, sitakutafuta basi.
We kama utaachana na Kevo, it is you.
Sirudi kwa Kevo tena.
We basi we utafuta basi tafuta mwanaume mwingine.
Nimeshasema hakuna kitu nitafanya na Kevo mbele yako. Ni sawa.
Unaona?
Wacha niende kwa wazazi wangu.
Sasa wewe it is you to decide wewe na Kevo venye mtafanyia mtoto.
Haina
Kama unataka kuoleka na mwanaume mwingine, muende mkae na mtoto, that is okay. Mimi nili accept. Unajua kitu ya kwanza, acha nikwambie Msafiree, eh?
sasa mtoto nitakuwa namwambia aje? Swali ni mtoto nitakuwa namwambia aje?
Acha nikwambie kitu moja, hata wewe Queen. You know the best way ya kuheal is acceptance. You need to accept. Mimi nilikubali kweli yenyewe nimehurtiwa. I need to accept that she did something wrong and I move on with my life. Siwezi shinda tu nikikuja tu hapo arau nini. Mimi sitaki nikuwa hurt tena. Na kitu ya kwanza, I need to love myself.
Unajua.
First thing. I need to love. Nisipojipenda ndajikuta kwa situation kama hii tena. You see? So mimi au sure, acha nikuulize swali moja, bro. How sure are we that hata nikirudiana na udem hata kuwa akionana na Kevo tena, hata kuwa akinicheat, how sure, how guarantee am I? Unaona? So wanasemanga once bitten twice shy.
Taisha. Sasa wewe unaweza enda tena uende kulala na Kevo nje tena, muende mfanyie hizo vitu zenye sijui ni mauchawi
Exactly.
Hapana, hiyo nimepata lesson.
mlifanyiwa tena, mwanza kunipigia simu, wewe Msafiri tafutie daktari, si ndio?
Na ilinisumbua.
Mimi nilifanya kazi yangu nikawatafutia daktari akawasaidia, mko sawa. So msipojichunga tena mimi msinipigie simu.
Hapana, sasa ni saa hii naenda ushago.
Sawa? Eh.
Hata Kevo akitoka kazini hata nipata. Acha niende nyumbani. Nilikuwa nataka tu nisikie vile Kimu anasema. Na vile amekuja amejiongelesha, nimeona hapa Kimu hawezi nirudia.
So saizi uko sawa? Na eh, eh.
Niko sawa, nimepona. Mimi lakini sitaki mashida. Acha tu nitoke niende ushago.
Wewe uende ushago, unaenda kwa wazazi wako ama kwa wazazi wake na Kim?
Siendi huko, nimemalizana na wao hivyo. Acha niende ushago kwetu na mtoto wangu.
Mm.
Na nabeba mtoto, hakuna mtu naachia mtoto. Kama Kimu ameamua kumove on, wacha move on. Juu nimeona saa hii hanitaki. Nilikuwa nimekuitia yeye tujue kama anaweza nikubali. Kama amenikataa, saa hakuna option nyingine. Itabidi niende ushago. Saa hii siwezi kubali hadi mwanaume mwingine. Acha nikae single forever.
Si sahii feelings ziko sawa, mbona usikubali mwanaume mwingine?
Ah, sitaki.
Si ile time alikuwa anasema ati ajui ana akinini.
Ana daro daro. Eh, eh,
So we decision yako. We kama unataka kuoleka, kama hutaki kuoleka, it is up to you.
eh. Mm, mm, mm,
Hakuna mtu atakuambia ufanye hivi. We ni grown up.
mm,
You're over 18 years, you can decide for yourself.
mm,
Ni sawa, msafiri kufanya hivyo.
We
Mimi wacha niende nyumbani. Hata Kevo mwenyewe hata akikutafuta, mimi sirudi huko kwa hiyo mboma yao tena.
mm, mm.
Acha tu nijitoe roho safi.
Ati wewe ndio umeleta mashida zote unajua.
Najua ni mimi na nimeshakubali nimeleta mashida.
Mm. So umesikia Kim Si amekusamea
Lakini niliomba msamaha.
mimi I've forgiven you.
lakini amesema mwezi rudiana.
Mimi nilikusamea
Ni sawa.
Mm,
Kevo akikuja kama ananitafuta mwambie nimeenda nyumbani.
kitambo sana.
Mwambie brother yako nimeenda, siwataki hata nyinyi wote. Sawa.
Ni wewe ndio mnaongea. Mi hata siongei na Kevo. It is you guys that you're talking.
Mimi simpigii. Kuanzia saa hii naenda nabadilisha namba yangu ya simu na niende nikae na wazazi wangu.
mm, mm,
Hata mwenye atanikujia nyumbani siendi. Ni sawa, nimekubali.
mm, mm, mm.
Nimekubali makosa yangu.
Sasa utaenda tu kama ni mtu huyu utapigia Kevo atakuwa analea na mtu anatuma doya upkeep ya mtoto.
Si ni wa Kevo, siwache tulee. Si DNA ilisema ni wake.
Si DNA ilisema ni hata wewe ulikuwa unajua ni wake na venye ni venye ulikuwa unatuambia, si ndio?
Alikuwa anajua. Hapo alikuwa anatuficha tu hapo hivi, anakanyagia na anajua.
Sasa nimeshaomba msamaha, stori ikaisha.
So iliisha.
Tena mnarudisha nyuma.
Wewe ndio umesema eti DNA ilisema, lakini wewe ulikuwa unajua.
Iliisha. Wacha niende nyumbani, lakini mimi nisikujiwe nyumbani.
Na wewe sasa juu daktari alikusaidia mkapona.
Wacha niende. Mimi nashukuru kabisa.
Tena msiende tunashukuru. Na msiende kufanya vitu tena mniambie wewe Msafiri tunataka utusaidie.
Nitaenda kufanya na nani sasa? Mimi wacha niende nyumbani.
Yes. Sawa basi poa.
Haya.
So bro iko hivyo.
Sawa. Uh-huh.
Yeah manze.
Hey, mimi kusema tu ukweli. Hey, what are this? Hii ni nini bro? Kusema tu kweli, kusema tu ukweli. Is it possible? We hata put yourself in my shoes.
Haiwezi, unajua sasa shida ni ashalala na brother yako pia wewe nini.
Eh? Put yourself in my shoes kabisa bro. Does it even kitu kama hiyo kweli hata inaweza ring kwa akili yako kweli? Eh?
Tricky mos.
Mimi saizi nataka ni concentrate na life yangu and then also concentrate on my channel. By the way, thanks so much guys. Kuna watu waliingia by the way kwa channel yangu waka subscribe. Na kama huja subscribe, ingia pale kwa Presenter Kim, mni support manze. Subscribe kwa channel yangu, share video zangu and then just move on. Unajua sasa lazima tu I must start live. So
So link yake iko hapo chini kwa comment section guys, tumsupport. At least tumsubscribe kwa channel yake bana, ya manze tumsupport manze. Yeah.
yeah, we need to grow together.
Yeah, we grow together pia. Yeah, vitu kaa hizo.
Yeah. And then also kuna watu wananipigia simu. Kuna guys wananipigia simu, wanani okay fine, kuna wenye wako na good intentions, wanaanza kunikatia ama nini. I'm sorry to say guys, mimi saizi I don't think I'm interested saizi. Yeah. So we kama unani support, the only thing yenye naweza taka tu ni support tu kuni subscribe to channel yangu now you share.
Subscribe kwa channel yake.
That is the support. If you are really a good friend of mine, eh? If you really feel like Kim is the best, subscribe na ushare. Just share my videos. Yes, hiyo tu ndio the only thing. Lakini mambo ingine I don't think I'm ready by the way. Siko ready kwa stories zingine. Yeah.
Yeah manzi, so iko hivyo guys, na story imeenda hivyo. So make sure umesubscribe, like, comment and share the video, alafu tuone itakuwaje manzi. Yeah.